Kuna point nimesikia imeulizwa hapa ati nani anaweza iba kura ya Kikuyu, na mimi nimekuja tu kuwa inform. Mimi maneno singependa niwaambie leo, lakini huyo jamaa amenichokoza, wacha niseme. O Kikuyu Ruto ashamalizana na wao, na mkitaka kujua ile kabila ambayo imepigia Ruto kura mingi kwa sahii ni Kikuyu, kwa sababu William Samoei Ruto alikuja akasema kila Mkenya mwenye kuna ng'ombe achanje ng'ombe yake. Wakikuyu walichanja ng'ombe yao yote, na unachanja ng'ombe na unapea Ruto kura yako, unapea Ruto ID. Kama unataka kutoa Ruto, ungepea Ruto ID yako. Ruto ni mtu wa kupea ID alafu akurudishia ID, ati anakudanganya anakuchanyia ng'ombe kunyamba.
Ng'ombe yako ilichanjwa? Eh, kwani kuna mtu alichanja ng'ombe?
My friend, nataka kuambia Wakikuyu, nataka kuambia Wakikuyu, mimi sijawahi pigia president akakuwa president, sijawahi piga kura yangu ikapita. Mimi nimepata president mwenye ashapigiwa kura. Kazi yangu tu ni kuprotect Ruto na mawe. Kwa hivyo 2027 mimi najua raundi niko safe, na raundi kura yangu inaenda kuhesabiwa kama mwenye amepigia president. Mr. Speaker, swali ya pili, nimesikia hapa watu wanashutumu baba ya Ojwang, penye baba ya Ojwang alichukua pesa. Ati baba ya Ojwang aliwasaliti. My friend, kama unaona baba ya Ojwang alikusaliti, wewe pia kufa tuone kama baba yako atakataa kuchukua pesa. Yes. Kama unasema baba ya Ojwang alifanya mbaya kuchukua hiyo pesa, wewe enda upige cell head, ukufe, upewe pesa, tuone kama baba yako atakataa kuchukua.
Ndani ya Jacaranda.
Wacheni kudanganya huyo mzee. Baba ya Ojwang ni mtu important sana na ni Mjaluo. Na mimi kitu ambaye inanibona hiyo mambo ya baba Ojwang ni kitu moja. Sasa hii tunaambiwa ati masemeji wetu ndio wanatuua. Ati polisi mwenye aliua Ojwang ni Mluya ndugu yangu hapa. Waluya bwana, nyinyi pia mkuwe na adabu bwana. Wewe unaua tu ndugu yako hapa mwenye tena unategemea kura yake. Hatunapata mwenye aliua Ojwang tena anaitwa nani? Ni Mluya. Anaitwa nani? Muwana. Omuwana. Huyo ni Mbukusu. Na mimi nataka kusema hivi. Nataka kuambia Wakenya hivi. Nataka kuambia Wakenya hivi. Mimi tangu nizaliwe Mr. Speaker, nikuwe nitoshane hivi. Kwa hii muda yote nimekuwa kwa siasa, sijawahi sikia bunduki imeshika Mkikuyu tao akienda maandamano. Sisi tunaendanga maandamano, hao watu wanasumbuana na kanjo pale Muthurwa. Raundi Mkikuyu amepigwa risasi tao. Na to make the matter worse, huyo Mkikuyu ni Wagedhomo. Wagedhomo amepatikana kwa maandamano.
Mokorino.
Alafu wanakuja kutudanganya ati huyo ni Mjaluo na amepigwa na Mkalenjin. My friend, nataka niwaambie urafiki yetu na Ruto ilitoka mbali. Na mimi nataka niwaambie, nimesikia mtu hapa anasema ati SHA haifanyi kazi. My friend, vitu zote haiendangi mzuri. Hata Yesu, hata Mungu unaweza omba na unaongojea maombi yako. Si ati tunajibiwa hiyo masaa. Kwani Ruto ni Mungu mnataka unaomba leo barabara, kesho ishakuwa. Kama Kotulo ndilikuwa mbali na Ruto alitengeneza. What about hapa? Hii atatengeneza. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, wacheni kupeleka Ruto mbio.
Mara ing'ato. Adhi chako aketi iorna kasto ayud mapost e YouTube sawa.
Mpeleke Ruto polepole, Ruto atafanya hizo vitu zote. Kwa sababu gani nasema hivyo Mr. Speaker? Wakati Rigathi Gachagua huyu Mbuta Lukanzu alikuwa deputy president, Pepe Kalle, Awilo Longomba wakati alikuwa deputy president, tuliambiwa vizuri na huyu nani, huyu Luamba Makiadi alituambia wameingia kwa treasury, hakuna hata shilingi moja, ati panya ndio zinakimbia. Kwani sasa hii miaka 2 yamefukuzwa, kwani hizo panya zishakufa zote?
Ati watu wanifollow kwa TikTok. Eh. Hebu endeni unifollow.
Mimi nataka kuambia Wakikuyu, Luamba Makiadi ndiye alikuwa panya, na sasa hii panya tulishapeleka nyumbani.
Eh. Alafu naomba sana mafans wangu.
Sasa hii government tuko na pesa, na mwenye anajua venye tuko na pesa ni nani?
Enda kwa YouTube kwa nini yangu, kwa bio yangu.
Ni Wajaluo.
Utapata nini yangu ya YouTube.
Pesa inalala Homa Bay. Sasa hii umejua maandamano watu fanye town haina impact.
Hebu subscribe. Nimeomba.
Kwa sababu sasa hii nimesikia Wakikuyu wanasema ati wanataka kufanya maandamano town ili waharibu uchumi ya Kenya.
Bella, Bella unifollow alafu uende kwa nini kwa bio.
My friend, ukitaka kuharibu uchumi ya Kenya, enda ufanye maandamano Homa Bay nikutambue wewe ni nani.
Utapata ya TikTok ya nini ya YouTube. Eh.
Kwa hivyo raundi hii 2027 maandamano itakuwa Kenya na itakuwa tu side moja. Mimi nataka Ruto uweke maandamano itoke Githurai 45 kurudi nyuma.
Ako karibu kumaliza.
Hapo ndio tunataka maandamano.
Sawa, nitakufollow.
Na huku Nairobi, huku town, tunataka tu mapolisi wa Kalenjin na Wajaluo peke yake.
Nitakufollow. Najua bado si kama unaweza kuni kutext tu ai, alafu
Huku kwingine Mount Kenya Tunataka William Samoei Ruto wakati wa maandamano, peleka wa polisi Bukusu, peleka wa Bukusu, wa polisi wa Bukusu huku, mwenye mapua yao ni kubwa kubwa kama mapua ya ng'ombe.
Text tu kwa inbox yangu alafu nitakufollow. Live. Bwana, huyu jamaa anasema nini bwana?
Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii Kenya tumekuwa na nini na siasa kila mahali. Wakati tushapiga kura, tunaibiwa kura, tunaambiwa ati Tharaka Nithi imetoa kura 2 million. Alafu wazungu wanatutolea nini hapa, wanatuambia ati hotspot mahali kesho itakuwa kubaya, ati ni Kisumu. Unaona mapolisi washapelekwa huko, mapolisi wenye wanafika hapa na wako na tumbo na rungu.
Anakanga hivi.
Ndio kwa maana raundi pia nasema sisi raundi Kisumu tukishapiga kura, kesi yetu itakuwa kukaa kwa balcony tukiongojea mahali Ruto anaenda kutangaziwa. Kwa hivyo mahali itakuwa na shida ni kuanzia Githurai kuenda hivi. Kwa hivyo huko ndo tunataka wapolisi wa Bukusu, tunataka mapolisi wa Bukusu wapelekwe huko, na wale Wajaluo mapua yao inatosha kama mapua ya ng'ombe wapelekwe huko, na marungu za jembe na zile vitu zenye wanaendanga nao Nyanza.
Watu wanifollow. Alafu watu wanifollow, watu alafu mimi nasema mimi hata TikTok najua lakini endeni kwa YouTube kwa bio yangu. Kwa bio. Watu wengi wanaingia.